Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Your agenda with God is quite different because everyone is serving a different purpose. Kila mtu ana kasafari kake ambako Mungu amemwandalia kwa ajili ya kuweza kutatua na kukaishi ili kaweze kuleta utofauti katika hii dunia. Yes. History is read but also being written by people's imagination like you. Watu ambao wanatamani kuacha kumbukumbu na rekodi katika dunia ni watu ambao walibobea katika mambo fulani. Sasa leo nataka tuzungumzie kuhusu ubobezi. Langu jina ni Kalungu Psychomotive, mtaalamu na mbobezi wa masuala ya afya ya akili, lakini pia ni mkufunzi vile vile. Nataka tuzungumzie ubobezi. Ni kwa namna gani ambavyo mtu anaweza akabobea katika maeneo fulani au katika jambo fulani na mwisho wa siku akaishia kuwa kumbukumbu katika maisha na vizazi vijavyo. Wapo watu ambao leo tunawaimba na tunawasoma katika majarida mbalimbali, vitabu mbalimbali, katika hadithi kwa sababu waliweza kufanya vitu vya tofauti ambavyo sisi kama vizazi vya sasa hatukuwahi kuyadhani kama ingeweza kufanyika. Lakini kwa sababu gani? Walibobea, walikuwa wanapenda kufanya kitu husika. Ubobezi ni hali ya kuweza kuchagua kitu kimoja na kuweza kukifanya kwa ubora wa kiwango cha juu sana. Ubora huwa uboi. Unapofanya kitu katika ubora, maana yake unakifanya katika uhakika zaidi. Ndio maana kuna watu wengi sana wamebobea katika ufundi, ufundi simu. Mtu akipelekewa simu au kiambiwa mpigie huyu, huyu jamaa akishindwa ndo basi tena. Umeona eh? Mara nyingi sasa pia kuna watu ambao huwa hawaelewi kwa nini watu wanabobea au kuna faida gani katika ubobezi. Ukibobea katika jambo fulani maana yake unakuwa unaaminika. Ukibobea katika jambo fulani watu wanakuamini. Ukibobea maana yake unalipwa zaidi. Ukibobea pia unalipwa zaidi. Lakini pia ukibobea unapata utambulisho. Unapata identity, brand kwamba huyu mtu ni mtaalamu wa kitu fulani. Umeona hizo faida eh? Sasa kuna hatua za ubobezi. Zipo kama tano. Hatua ya kwanza ni kuweza kutafuta kitu kimoja na kujifunza kwa kina. Kitu kimoja tu chagua, alafu jifunze kwa kina. Yaani ingia deep, soma vitabu, hudhuria semina, soma makala, yani fuatilia kwa undani zaidi kile kitu. Kama pengine unapenda masuala ya siasa, bobea huko uwe mchambuzi wa siasa. Kama ni masuala ya kiimani, ingia ndani kabisa yani. Yaani kiasi kwamba watu wakimtafuta mtu kwenye hilo eneo wakuone wewe. Changamoto ni kwamba watu wengi sasa hivi wanataka kufanya kila kitu. Yaani wewe unataka kufanya kila kitu. Ukitaka kufanya kila kitu, hakuna atakayejua wewe ni bora katika eneo gani. Lazima uchague kitu kimoja cha kuweza kukifanya kwa kumaanisha kiasi kwamba ikitokea kuna uhitaji wa hicho kitu, watu wakuone wewe. Yaani fursa zikija ziite jina lako. Sema tunamtaka fulani, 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 fulani. Kwa sababu ndio bora katika hilo eneo. Na changamoto ni kwamba watu wengi sasa hivi hawana muda na kubobea, yani hawataki kabisa kubobea. Ukibobea kuna faida zake, ni kweli inaweza ikakuchukua muda mrefu sana, lakini niamini kwamba baada ya muda matunda ya kile utakachowekeza kwa kipindi chote hicho yatakuja kukupa faida kubwa sana. Watu hawajui hili. Kwa lazima utafute, ujifunze kwa kina, deep deep learning. Tafuta maarifa, taarifa, nenda kwa watu ambao wanafanya vitu kama vyako, kawasikilize wao wanafanya vipi, ili mwisho wa siku ukija uje kivyako vyako. Tunajifunza kupitia watu ambao wametangulia. Ndio maana nilivyoanza mwanzo nilisema kwamba historia ya kwako lazima iwe tofauti na watu wengine, lakini hauwezi kufanya kitu kipya pasipo kupitia historia za watu waliokutangulia. Lazima kuwepo tu na mwangaza na mwongozo kwamba kumbe inafanyika hivi, mbona kawaida kawaida, ngoja nifanye kwa namna yangu ambayo haijawahi kufanyika. Ndivyo mambo yanavyofanyika. Hakuna kitu kipya. Tunaboresha tu vilivyokuwepo na tunaleta ubunifu katika vitu ambavyo havikuwahi kabisa kuwepo. Kwa hatua ya kwanza ni wewe kuweza kujikita katika jambo fulani kwa kina zaidi. Hatua ya pili ni wewe kuweza kufanyia mazoezi kile kitu. Mtu ambaye anataka kuwa trainer wa gym ni lazima kila siku afanye mazoezi kiasi kwamba mtu akimfuata na kumuomba huduma yake ya kuwa trained aweze kuhamasika kwa vile anavyomuona. Sasa unakuta trainer wa gym ana kitambi. Hii haipo sawa. Lazima ubobee katika eneo lako kiasi kwamba mtu akija anasema Huyu mtu kweli anapenda anachokifanya. Yaani yeye mwenyewe mtu akifika anasema kweli nimekutana na mtu ambaye nilikuwa namtafuta. Wanamtafuta mpishi. Ukifika pale unamwambia ili niweze kupika lazima kuwe na hiki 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 na hiki. Yaani wewe unatoa orodha ya vitu mpaka mwenyewe anasema inawezekana kweli huyu ni mtaalamu kweli kweli. Haya mambo watu kwa tuyajui. Orodha ya mahitaji yanayohitaji sio ya kawaida yani. Yaani haya, yani tangu tuwepo katika hii eneo au kitengo hatujawahi kuyasikia haya. Ndio kubobea huko. Unafahamu vitu vingi kwenye eneo lako. Lazima ubobee. Bobezi unalipa bwana. Mbobezi anajipangia bei. Upangiwi bei wewe. Kuna watu ambao wamebobea katika matibabu ya moyo. Mtu anatibu wagonjwa wa moyo. Kuna watu ambao wamebobea katika matibabu ya kansa. Watu ni MC, wengine wanamuziki. Nikizungumzia mwanamuziki sio msanii wa kuimbaimba, mwanamuziki anaofahamu muziki, anafahamu vyombo vya muziki. Kubobea. Kwa lazima ufanye mazoezi karibia kila siku. Yaani karibia kila siku iendayo kwa Mungu mazoezi ya kuhusu. Sasa changamoto ni kwamba watu wengi huwa ni wavivu na wazembe. Hawawezi kujisimamia. Na pengine kama ni wewe, basi kuanzia leo huna budi kuweza kujifanya upya. Yaani ujilazimishe kufanya vitu vya maana. Yaani mambo yote ya maana na ya msingi yanayohusu hata maisha yako lazima uyazingatie. Na sio uyapuuzie kwamba nitafanya, pengine muda bado. Kama unahitaji kuwa tofauti baada ya miaka 5, miaka 10 ijayo, lazima ubobee katika eneo lako. Haijalishi itachukua muda mrefu kiasi gani, haijalishi watu hawatakuelewa. Yaani ipo hivi kwenye maisha yako wewe inabidi ujue. Kuna watu ambao hawatakuelewa na hata wakijitahidi kuelewa hawatakuja kuelewe. Yaani hawatakaa kuelewe. Yaani ndio ipo hivyo mpaka wanakufa, hawataelewa chochote kuhusu wewe. Kwa hiyo wewe fanya mambo yako, ishi maisha yako, kwa sababu huwezi kumfurahisha kila mtu. Na wewe hauwezi kumhudumia kila mtu. Haiwezekani. Haiwezekani. Na ndio maana magari kama Lamborghini hayajitangazi, lakini watu wananunua kwa sababu sio ya kila mtu, ni kwa ajili ya watu wenye hadhi fulani. Kwa hata wewe una watu wako ambao wapo tayari wanakusubiria wewe uweze kuwahudumia. Sema bado hujawa serious, haujaamua kumaanisha. Kwa lazima ufanye mazoezi. Fanya mazoezi. Practice makes perfect. Fanya mazoezi, jitoe, pambana vya kutosha. Kosea, fanya tena, rekebisha, tengeneza, rudi, pambana. Mwisho wa siku mambo yatabadilika na utabaki unasimulia kwamba nilianzia hapa, ikawa hivi, ikawa vile, ikawa vile, lakini wakati huo haipo kama ilivyokuwa mwanzo, imebadilika kabisa. Ni jambo la pili. Jambo la tatu, tafuta mtandao wa watu ambao wanafanya kitu ambacho unatamani kukifanya. Lazima ukutane na mtandao wa watu ambao wanafanya kitu ambacho unatakiwa ukifanye, au unachotamani ukifanya, au unachoazimia ukifanya, au unacholenga kukifanya. Inaitwa fraternity community. Watu wanaofanya kitu kama chako. Unataka kuwa fundi gari? Nenda garage. Nenda kule. Kajifunze, kutana na mafundi wenzio kule, nenda kule uangalie wanafanya vipi vitu. Yaani sawa sawa na mtu ambaye yupo katika darasa alafu kuna swali la hesabu. Unajua, yani kusolve maswali ya hesabu huwa kunahitaji tu formula. Unaweza kukuta swali moja na formula hata tatu au nne. Sasa wewe kwa sababu umekariri moja unaweza kudhani pengine labda hili swali kwa kweli kwa njia hii ni ngumu. Kumbe kuna njia ambayo ni rahisi kuweza kusolve hilo swali. Na hilo swali likasolviwa ndani ya muda mfupi tu. Ni kwa sababu wewe umekariri. Sasa na wakati wa kuelewa. Yaani mtu anayebobea akariri vitu anaelewa. Yaani kama unataka kuwa mbobezi katika eneo fulani, lazima ujifunze kuelewa. Elewa hayo mambo, usiyakariri kariri tu. Ukishaelewa wewe utakuja na mawazo yako, utakuja na njia zako, utakuja na tafiti zako, utakuja na namna yako ya peke yako peke yako. Huko ndio kubobea. Kwa lazima utafute jumuiya ya watu ambao wanafanya kitu kama chako. Simaanishi ya kwamba jumuiya ya watu wanaofanya kitu kama chako wanaweza kukupokea moja kwa moja na kukupenda na kukubali. Hapana. Changamoto zipo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda wewe kukuona ukikua. Kuna wengine wakiona umemaanisha kweli kweli, wanatafuta njia ya kuweza kuuzima huo moto ambao wanaona unawaka. Kwa lazima uwe makini pia. Lazima ujiandae kwa ajili ya vita.
Sababu unapotangaza vita lazima ujiandae kwa upinzani. Kwa ni muhimu kuelewa na kulifanyia kazi na kujiandaa kisaikolojia, kifikra, lakini pia na kiroho vile vile. So mapambano pia hapo katika namna zote, rohoni, mwilini, lakini pia vile vile na kiuchumi. Unaweza kuwa umejipanga kweli kweli, lakini wenzio na misuli ya kiuchumi. Lakini ukiwa na imani kila kitu kinawezekana, kwa sababu mambo yote yanawezekana katika imani. Ukiamini utashinda, utashinda kweli, kwa sababu moyo wako na nafsi yako inakwambia utashinda, kwa sababu una Mungu. Huwezi kushindwa. Ila ukiwa ni mtu wa mashaka mashaka, una wasiwasi, ni ngumu sana kuweza kushinda. Kwa sababu kila wakati ukijaribu kufanya, kuna nafsi inakwambia haiwezekani. Wakati Mungu amekwambia inawezekana. Sasa ukiwa na mashaka mashaka ni ngumu sana kuweza kushinda. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba hakuna mtu yeyote ambaye alimtegemea Mungu akashindwa. Hayupo. Kwa hiyo utashinda zaidi ya kushinda, kwa sababu imeandikwa kila aliombwa na Mungu lazima ushinde ulimwengu. Na wewe lazima ushinde, kwa sababu ushindi ni sehemu yako. Ila kama hauamini katika ushindi, utashindwa, kwa sababu kushinda pia ni imani. Kwa hiyo jenga imani yako vizuri, itakusaidia sana kwa wewe kuweza kuwa mbobezi katika eneo husika. Lakini pia jambo lingine ambalo linaweza kusaidia kuweza kuwa mbobezi ni kuweza kufanya. Yaani ubobezi sio kusoma tu, kuwa na maarifa mengi kichwani hapo hapo tu, ukikwambia sema hivi na share unafanya nini, yafanyie kazi, tekeleza sasa, yafanye, watu waone matokeo ya kile ambacho unachokifanya. Huo ndio ubobezi. Yaani wewe mwenyewe unasema mimi naweza nikafanya hiki na hiki na hiki na hiki, sio naweza nikakushauri ukafanya hiki na hiki na hiki ukafanikiwa. Wewe nionyeshe umefanyeje. Hapo ndipo watu wengi wanakwama. Yaani wewe ni mbobezi katika eneo fulani, lakini ukiambiwa ufanye kile ambacho unaambia watu wengine wafanye, hauwezi. Sasa hiyo inakinzana na uhalisia halisi. Haipo sawa. Yaani wewe unafundisha boxing, alafu kucheza boxing huwezi. Naelewa kuna wakati mwingine pia kuna makocha wa mpira wanakuwa ni wazee, lakini kuna ule tu, yani kuna ile flexibility, unaona kabisa kwamba huyu kocha anaona kwamba ni mzee lakini ni mzima. Ndivyo inavyokuwa ubobezi. Na ubobezi maana yake ni kwamba unakuwa na majibu ya maswali magumu ambayo watu wa kawaida hawawezi. Ni eneo lako, ni field yako. Sio ukiulizwa kwa kweli hapo sijui. Yaani wewe uwe na maswali hata ya kutumia akili, sio lazima ukoti watu wengine, sio nani amesema hiki, si kasema hiki. You with yourself. Kwamba kwa ninavyoona mimi hapa inabidi tufanye kitu fulani. That's you. Be bold and courageous. Yaani sio kila wakati useme si fulani alisemaga hivi, fulani alisemaga hivi. Kwani hao ambao walisemaga hivi nani aliwaambia? Walifikiria wenyewe, it was intuition. Kuwa mbobezi maana yake ni kuja na vitu vyako ambao watu wengine hawana. Yaani those belong to you. They are your copyright. Unakuta mtu mbobezi lakini kila kitu anategemea kwenda kusoma reference. Sawa for academic basis, lakini kuna wakati mwingine we need to be real as us. Kwa sababu hautakumbukwa wewe, watakumbukwa watu wengine. Lazima uwe wewe, be you. Ndio maana mwanzo nikasema hivi, hakuna jambo jipya. Yote yaliwahi kuwepo. Haya ni maboresho na matokeo ya matatizo yaliyokuwepo. Kiasi kwamba kuna watu ambao waliamua kufikirisha akili zao wakaja na utatuzi wa yale ambayo tunayaona leo kama majibu. Lakini haikuwa rahisi kwa sababu waliamua kubobea. Amua kubobea leo, ingia kwenye IT, fanya coding, yani uwe mtu ambaye umeiva, mtu akikwambia bwana kuna shida fulani, yani wewe kabla ya kufika unaambia hiyo itakuwa shida fulani. Hapo ni kuna nini hapo? Hapo kuna HTTP, toeni hii, wekeni hii. Yani wewe unakuwa ni very very flexible. You have speed in solving problems because it's your field. So ukiambiwa you take a lot of time to think and think and resonate. No, if it is your field, then you need to flow and swim there because you belong there. You are a big fish there. Lazima uelewe hili. Jambo lingine la msingi ambalo unapaswa kulizingatia ili uweze kuwa mbobezi katika eneo husika, lazima uendelee kujifunza. Mbobezi hachoki, ubora hauboi. Kwa kila siku iendayo kwa Mungu lazima ujifunze kitu, hata kama ni ka vocabulary kamoja, kwamba haka ndiko ambako nimekapata siku ya leo. Mimi nakwambiaje, baada ya muda utajishangaa wewe mwenyewe. Na uzuri ni kwamba unapoanza kuwa na hekima nyingi, wewe mwenyewe unaanza kujiona kama vile yaani upo kawaida, lakini uwezo wako, maarifa, Maamuzi, kauli zako zinakuwa zinakutafsiri moja kwa moja kwa watu wengine kwamba wewe sio mtu wa kawaida. The more the knowledge, the less the ego. Utakapoanza kujiona wewe umeanza kuwa na upendo kwa kila mtu, hauna chuki, vinyongo una, lawama una, manake ujue sasa hivi kiwango chako cha upeo kimeanza kukua. Your maturity level is elevating stage by stage. Upeo wako unapanuka na uwezo wako wa kufikiri unakuwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo ni vyema ukalielewa hili na kulifanyia kazi. Kama unahitaji kuwa mbobezi, zingatia haya ambayo nimekwambia. La kwanza, hakikisha unajifunza kwa kina. La pili, fanya mazoezi. Tatu, tafuta jumuiya. Nne, hakikisha unatekeleza. Tano, hakikisha unaendelea kujifunza bila kukoma, bila kuchoka. Usiishie njiani kwamba sasa nahisi nimeiva. Hapana. Keep on learning, keep on learning. Jifunze kujifunza mpaka mwisho, kwa sababu kesho na kesho kutwa hauwezi kujua utakuwa umebadili maisha ya watu wangapi. Na the more you learn, the more you earn. Kwa unavyozidi kujifunza zaidi, ndivyo unavyozidi kutengeneza kipato kikubwa baadaye na mbele ya safari kwenye maisha yako. Naitwa Kalungu Psychomotive, ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza ukatufollow kule Chomoza News Instagram, lakini pia kama ni mara ya kwanza kuweza kufungulia Chomoza TV, unaweza ukasubscribe hapo, lakini pia ukashare hii linki ili mtu mwingine aweze kusikia ujumbe huu na kuweza kujifunza. Lakini pia vile vile kama unahitaji kuweza kujifunza zaidi kutoka kwangu, unaweza ukanipigia namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.